Kariakoo Derby, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Yanga katika kiwango bora, lakini Simba Sports Club wanakosa utulivu katika maeneo mengi ya uwanjani. Dakika 45 za kwanza wananchi tayari walishaumiliki mchezo na walifanikiwa kuondoka na matokeo ya goli 2-0. Kitu pekee ambacho Simba Sports Club walikikosa ni kukosa wachezaji wenye quality na namna gani wachezaji wanavyoweza kupambana kwa ajili ya kupata matokeo. Kitu pekee ambacho Young Africans walifanikiwa kwenye kipindi cha kwanza ni kucheza kwenye space na kuwa na wachezaji ambao wana maamuzi sahihi na wenye quality. Lakini mchezo ulianza kuingiwa dosari mapema kwenye kipindi cha kwanza kutokana kwamba wachezaji wao muhimu kila pande walipata majeruhi ambayo iliweza kuwafanya kuwatoa kabla hata dakika 10 za mchezo kumalizika. Tumeona Joyce Lomalisa ametoka kwenye dakika 4 akipata majeruhi ya misuli, lakini pia hivyo hivyo dakika kama moja baadaye Inonga naye akatolewa nje kutokana na changamoto ya misuli. Mechi ikaendelea kuwa balance. Kwa hiyo basi ikabidi makocha wa timu zote mbili wafanye sabu ambazo zinakwenda kuongeza kitu kipya kwenye kikosi ambacho hakiwa kwenye mpango wa awali, kwa maana tayari Inonga ametoka ameingia Hussein Kazi, Joyce Lomalisa ametoka akaingia Nickson Kibabage. Young Africans wao wakaendelea kunufaika kutokana kwamba wao wana wachezaji wengi eneo la kati ambao wanaweza kuhodi mpira na kupiga pasi ambazo zinafika kwa usahihi, lakini pia wanajua wachezaji wao wengi walikuwa na maamuzi kwenye kipindi cha kwanza. Move ya goli la kwanza, bwana mdogo Hussein Kazi, mistake moja, Stephane Aziz Ki akakamata mpira akadribble akaingia ndani ya 18, akaamini kwamba nikishafika eneo la 18 ukimgusa ni penati, akadrei akagusa na Hussein Kazi, hatimaye ikatengwa tuta, Stephen Ki Aziz akafunga. Lakini bao la pili, tazama namna ambavyo limetengenezwa na mwamba kabisa mwenyewe akichukua mali Joseph Guede akipokea pasi safi kutoka kwa Lydia Ucho. Mabeki wa Simba wakitegea kwamba anajua itakuwa ni offside, lakini ambacho walisahau ni kwamba Joseph Guede alikuwa tayari yupo nyuma migongo ya mabeki ya Chefondo Malone, akiamini ya kwamba atakuwa kwenye mtego wa kotea. Mwisho wa siku akawagaragaza mabeki wa Simba na golikipa wake akaweka kamba golini. Namna ambavyo wachezaji wa Young Africans wana rotate kwenye kikosi pale katikati, mtu pekee ambaye hakuwa kwenye kiwango chake takriban 90% tunaweza tukasema ni Mudathir Abbas. Mara nyingi ameonekana kusinzia uwanjani, lakini alikuwa kwenye kiwango bora, sio kwa kiwango ambacho tunamfahamu Mudathir Abbas. Maamuzi yake mengi yalikuwa ni ya kuchelewa. Lakini ukirudi kwa Stephen Ki Aziz ambaye hadi hivi sasa ni top scorer wa ligi kuu Tanzania bara, miongoni mwa wachezaji hatari sana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Young Africans, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kiwango bora sana. Lakini pia Mwamba Joseph Guede, mchezaji mmoja mmoja Young Africans wameonyesha namna gani wapo tayari kuipigania jezi ya Young Africans na wapo tayari kupata matokeo kwa ajili ya kwenda kuongeza kitu kwenye kapu lao la kuwania kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kila mchezo, kila mchezaji mmoja mmoja Young Africans alikuwa anakimbia kwenye maeneo mengi. Tazama Maxi Mpia Nzengeli anacheza winga, lakini kila Young Africans wakiwa na mali anaivunja, anaingia ndani. Nickson Kibabage anacheza kama wingback. Kwa hiyo kitu ambacho kimefanya game kuwa ngumu sana kwa Simba Sports Club. Huku Simba pale mbele wakimsimamisha Saido Ntibazonkiza, kitu ambacho ni kigumu kwa Saido. Saido hajawahi kucheza namba 9, anachezaga kiungo au winga. Lakini sasa leo Simba kosa lao la kwanza ni kumsimamisha Saido kama namba 9, akaonekana mzigo kwa wachezaji wenzake. Lakini pia Simba Sports Club walikosa watu wa nyumbulifu pembeni, walimwachia Kibu Denis. Kibu Denis tunajua ni mchezaji ambaye anatumia nguvu nyingi kuliko maarifa, lakini bado akakutana na safu ya ulinzi ambayo iko imara na wakaweza kuwadhibiti vyema. Baada ya kuingia kwa kina Fred Michel na Luis Miquissone, sasa basi kocha Abdelhak Benchikha akaamua kumuingiza Clatous Chota Chama katikati, ndipo Simba walikuja kupata nguvu ya kuchezesha timu, kwa sababu wachezaji wengi wa Simba sio wachezaji Saido Kanouté, lakini pia ukimwambia Fabrice Luamba Ngoma na Baba Kasal, sio viungo ambao wanaweza kupiga pasi za mwisho ze kila pasi. Baada ya Mwamba Lusaka kurejea kwenye eneo lake la katikati, akatengeneza bao kwa Fred Michel, kitu pekee ambacho Simba walikuwa wanakikosa kwenye kipindi cha kwanza. Kama wangeweza kuwatumia kina Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama mapema pale katikati, basi Simba wangekuwa kwenye kiwango bora sana na huenda wangefanya mechi kuwa ngumu kwa Young Africans, kutokana na kwamba kwanza wao walichelewa kufanya warm up, kitu ambacho kilikuwa kinawapa ugumu wakati wa mchezo. Walikuwa hawajawa attention kwa dakika zote 90, lakini bado walionyesha quality kubwa. Bado ubora wa Young Africans ulikuwa juu ya ubora wa Simba Sports Club kwenye mikimbio, kwenye matukio, kwenye mipira ile ya kugombea, kwamba mchezaji mmoja mmoja bado walionekana Young Africans wako imara zaidi.
Mwisho wa siku matokeo yameenda upande ambao ulistahili, na hiki ambacho wamekishuhudia ni kwamba Young Africans wamejiandaa kwa ajili ya mchezo kuliko Simba Sports Club. Wachezaji wao ni kama walikuwa wana hofu ya kwamba nini kitakwenda kutokea. Kumbuka wameingia wakiwa na pressure kwamba hawatakiwi kuruhusu magoli mengi kama yale ambayo waliruhusu kwenye raundi ya kwanza kupoteza kwa goli moja. Lakini yote kwa yote mbinu zimeonekana. Miguel Gamondi amemshinda mbinu kocha Abdelhak Benchikha na kuonesha namna gani bado ataendelea kuwatesa wapinzani wake kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Simba Sports Club kama hawasingekuwa na Ayoub Lakred langoni, basi huenda angepitia wakati mgumu sana. Yule jamaa anacheza nafasi nyingi ambazo wengi hawakutarajia kama angeweza kuzifanya. Yote kwa yote, Simba Sports Club Young Africans derby imetamatika. Aliyepata matokeo amepata na aliyenufaika amenufaika. Lakini Simba Sports Club cha mwisho wanapaswa kurejea na kutafuta usajili mkubwa ambao utaongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Simba. La sivyo basi